Ameitwa kwenye imani ya wokovu ili amtumikie Yesu au atumike. Na sababu ya kutumika ni ili imani ya wokovu iendelee kuwepo. Kwa Yesu ametuita kwenye imani hii ili imani hii iendelee kuwepo. Elewa, imani yoyote ina watu wanaitumikia. Imani yoyote iliyoko hapa duniani ina watu ambao wanaitumikia. Siyo yenyewe imani inawatumikia watu. Watu ndio wanaanza kuitumikia imani, alafu baadaye hawa watu wataona matokeo ya kutumikia imani yao. Elewa, imani inataka wewe utumikie, nimesema sio yenyewe ndiyo ikutumikie. Kwa mfano tuone watu hawa. Mathayo 27 mstari wa 55, Marko 1:31, lakini pia Marko 15:41. Imani inawataka watu ndio waitumikie, sio yenyewe ndio ikutumikie wewe. Maandiko naomba nisomee. Umepata habari? Mathayo 27 mstari wa 55, Marko 1:31, lakini pia Marko 15:41. Imani inatafuta watu ambao wanatakiwa wao au watu waitumikie, na wanapoitumikia watu imani hiyo, imani hiyo inaendelea kuwepo na kuonekana kwa watu, na itaendelea kwa sababu pia ya kuwaleta watu wengine. Imani inaanza na mtu, inaleta mtu, inaleta mtu, inaleta mtu, inaleta mtu, inaleta mtu, inaleta watu na watu na watu. Soma maandiko hayo.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya mstari wa 51, Biblia
27 55.
inasema palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya na kumtumikia.
Hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya waliomtumikia. Kwa Yesu alikuwa na watu aliwapa imani ambao walikuwa wanamtumikia. Twende kitabu cha Marko 1:31.
Marko 1:31.
Ndiyo.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 1:31. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono.
Tuanze na 29.
Na mara walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana.
Sawa.
Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani.
Hawezi oma.
Na mara wakamwambia habari zake.
Kwamba ni mtu anayeumwa huyu.
Akamkaribia, akamwinua, kumshika mkono. Homa ikamwacha,
Homa ikamwacha, akafanyeje? Akamtumikia. Kwa hiyo ni hatari sana Yesu anapokuponya, anapokuokoa. Kinachofuata baada Ya Yesu kuniokoa au kukuokoa ni kutumika. Aliingia kwenye nyumba hii ya kina Simon, akamkuta mama mkwe hawezi, maanake alikuwa anaumwa, akamwombea. Homa ilipoondoka, huyu mama akamtumikia. Kwa hiyo tumeitwa na Yesu ili tuitumikie imani, siyo yenyewe ikutumikie. Lakini Marko 15 mstari wa 41.
Marko 15:41 inasema, hao ndio waliofuatana
Hao ndio waliofuata.
naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu.
Sawa sawa. Anasema hao ndio wale, ukianzia 41 anasema palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao walikuwemo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yose na Salome. Sema hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia. Kwa imani lazima wawepo watu ambao wataamua kuitumikia. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu. Na hata alipoondoka akawacha wanafunzi, akawapa maagizo, na wao wakaanza kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Kwa imani inatafuta watu ambao kazi yao kubwa ni kuitumikia. Tumeitwa na Yesu ili kuhakikisha imani yake aliyoiacha duniani inaonekana duniani kwa kupitia wewe, kwa sababu yeye hayupo, ila alisema akituokoa atakaa ndani yetu. Sema amen. Sasa Yesu ili aonekane amekaa ndani mwako, ni lazima wewe sasa uamue. Sasa huwezi ukamtumikia mtu ambaye kwanza humpendi, lakini pia huwezi ukamtumikia mtu ambaye hujaamua kumtumikia. Walipoponywa, kilichofuata wakaanza, wakaamua kutumika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini pia wengine walipoitwa na Yesu, Yesu alipowaokoa akawaponya, wengine wakaenda zake. Kwa elewa imani ili ianze kuonekana kwa watu, huwa ni lazima wale watu waanze wao kuitumikia imani yao, ili imani ianze kuonekana kwa watu, yaani watu waanze kuiona imani ulionayo wewe, ili uanze kuwa msaada kwa hawa watu au kwa jamii au kwa familia yako, ili kama kuna pepo limelipuka jirani yako, wakuite wewe kwamba njoo muombee. Ili sasa mpaka watu waone, ni lazima wewe uanze kuitumikia kwanza, uamue. Lakini kama hautaamua, Ataiona imani hii kwako. Bwana asifiwe sana. Likianguka pepo pale nyumbani kwako na jirani katuitia Abeli, mtu wote kwa ajili ya utumishi, ukatuitia Abeli, tutakuomba akatuombee, ila umeachwa. Kwa nini hawa watu hawajaiona faida ya imani yako? Hawajaona kitu ulichokuwa nacho wewe? Na sababu ni nini? Hujaamua kuitumikia. Wale watu wote Yesu alipowaokoa, haijalishi walikuwa makahaba, haijalishi walikuwa ni watu wasioeleweka, walikuwa watu hawafai, hawana maana kwa jamii, walikuwa ni watu choka mbaya, lakini walipoamua kuitumikia wakabeba maamuzi ndani mwao, walipoamua kuitumikia ile imani, imani inataka uitumikie kwanza, ndipo watu, imani itaonekana kwa watu. Wakati wa kuitumikia imani ni kama teso, kwa sababu unaambiwa unafunga, umekesha, sijui kufanya kazi ya kanisa, na unaweza kuwa unapigwa mawe hapa kanisani. Wakishakuona uko muda wote uko kanisani, wataanza kukuambia na washirika tu wenyewe, umeshakuwa parishiweka. Tulikuwa na kijana wetu mmoja anaitwa Nesu, kila siku kanisani, watoto wa Filimoni wanamwambia parishiweka, parishiweka. Sasa watu wamekuwa maparishiweka sasa. Yule kijana alikuwa hajui chochote, amekuja na makatambuga pale kwangu, amekuja na dini yake, ni mjanja mkali. Nikamtengeneza yule kijana akawa parishiweka makanisani, anaenda kwa shughuli zake kwenye miwa kanisani, kwenye miwa kanisani. Bado sijasogelea kumpata mtu kama yule ambaye alikuwa msaada wangu kanisani mpaka leo bado. Sasa akafika mahali akawa na viwango vya hatari. Parishiweka ametumika, watu tunaanza kuona tu pepo likilipuka, Neso fanya hiki, Neso, Neso, Neso. Lakini wakati anafika hajui chochote, na alipofika kule kwao akapewa uchungaji. Kwa imani hii ya Kristo ili ianze kuonekana kwako, ni lazima wewe uiamulie kuitumikia. Na ukiamua kuitumikia imani hii, unaweza kukaa tu kwenye gari, Bwana asifiwe mchungaji, Bwana asifiwe mchungaji, mtumishi, wewe ni miongoni mwa huu. Sema sijui, sifahamu natokapo. Akageuka, anageuka mwingine akamwambia, wewe hata kutembea unafanana naye, una imani? Akakataa. Yaani hata kukataa huko, hata sauti yako ya kuongea unafanana. Mpaka ufanane na kitu ni lazima ukitumikie. Sema amina. Wanasemaga wanandoa wakikaa miaka mingi wanafanana. Kwa mfano kama mzee Msura kwa mzuri, wanafika pale wanafanana. Wakikaa miaka mingi wanafanana. Sema amen. Kwa imani ili ianze kuonekana kwako, huwa ni lazima uanze kutumikia. Elewa heshima ya imani ipo pale unapoitumikia, unapotumika kwa Yesu, Yohana 12:26. Heshima ya imani inakuja pale wewe unapoamua kuitumikia. Yohana 12 anasemaje mstari 26? Lakini usipotaka upewe heshima ya imani, acha kuitumikia. Ukishaitumikia hiyo imani yako uliamua kuifuata, alafu anasema Baba mwenye imani hiyo kule mbinguni eti anakuheshimu wewe, atakuheshimu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ukiitumikia na imani ni kama imani ya watumwa fulani, kama ina maana, lakini nikwambie imani hii ina heshima kubwa. Sema amen. Sema amina. Kuna mahali ninaenda kuanzia Alhamisi. Nitamani nikae hapa nyumbani mwezi wote, lakini imeshindikana. Kuna mambo yanahitajika. Kuna binti alikuja hapa, tulimwombea hapa kanisani. Kwa kulikuwa na shida ya kutokuolewa. Ione imani inapomheshimisha mtu. Sasa nilipomwombea, Mungu amemsaidia akapata mchumba. Kwa mama yake anataka niwepo kila hatua. Hebu fikiria hata kuolewa tu ni kazi, kila hatua. Na ameolewa na mtu mkubwa sana. Na huyu mama ni rafiki yake mke wa Magufuli. Kwa aliniomba hata niende leo ni Mbeya. Nikakae tu pale nyumbani kwake mpaka ifike Jumamosi, siku ya sendofu ya mtoto wake. Nikamwombea. Na mke wa Janet, anaitwa Janet, atakuwepo na yeye. Kwa mama ni rafiki yake. Unaona heshima? Mungu kimtumikia. Na ameshanitumia na nauli, nimejaribu bwana, mimi nimekuwa mdhaifu na kuomba. Analia hapana hapana, nakuomba Bwana. Na mchungaji amekosa amani.